أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Asalamu alaikum. Je, Shekhe, damu ni miongoni mwa najisi? Anasema nisome kama Mandiagila au Tawakkal kutoka Mgwashi.
Naam, swali lake kuhusu damu. Damu kuna ambayo wamekubaliana wanachuoni wote kwamba ni kwanza, swali lake bahati mbaya hakutuelezea ni damu ya mwanadamu, damu ya mnyama, na mnyama wa aina gani, mwenye kuliwa au yule ambaye haliwi.
Ama ya mnyama. Sahihi. Sahihi.
Je, majibwa, maguruwe, damu zao mfano na nini, kaeleza neno la jumla, lakini tudhanie labda kaulizia damu ya mwanadamu. Lakini kwa ujumla ni kwamba kuna damu ambazo zinaambiwa ni haramu, ni damun masfuh. Damun masfuh ni ile yule mnyama unayemchinja. Sasa ile inayotoka kwa nani, vishindo, ile damu ile inakuwa ni najisi, ikikuingia kwenye nguo, kwenye mwili, itabidi ukajitoharisha.
Sahihi.
Unaona, ile wanakubaliana kwa ijmaa ya wanachuoni kwamba mnyama ukimchinja au yeye mwenyewe akipata ajali, ile damu inayotoka ghafla namna ile, unaona.
Ndio. Sahihi.
Ama damu ya mnyama aliyechinjwa wa kuliwa, ile iliyobaki kwenye kiwiliwili chake ndani ya mishipa yake mle, ile si najisi.
Ndio.
Ndio maana imeruhusiwa kuliwa nyama, kwa sababu nyama utakosa ndani yake kutakuwa lazima kuna mishipa imepita ya damu. Lakini ile masfuh ndio ambayo imeharamishwa.
Kataa.
Na hii utakuta ni aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema qul la ajidu ma fima uhiya ilayya muharrama ala ta'imin yat'amuhu, sema we Muhammad, sioni mimi katika yale niliyotolewa niliyoteremshiwa wahi kwangu mimi yaliyoharamishwa juu ya chakula ambacho unakila au mtu anakila, illa an yakuna maitata, isipokuwa maiti ni haramu.
Ndio.
Kitu cha kwanza hivyo. Au daman masfuha, ndio wamefasiri wanachuoni damu masfuhu ni ile ambayo inatoka wakati wa kuchinjwa mnyama.
Kuchinja damu inatoka kwa kasi.
Sasa hilo halina utata. Lenye utata hasa kuna damu nyingine za wanadamu. Sasa damu za wanadamu, damu ya hedhi na nifasi, wanakubaliana wanachuoni kwamba hii ni najisi.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Ile masfuha najisi, na hii ya mwanamke nayo toka kwenye nani, damu ya hedhi na nifasi, na damu inayotoka kwenye sehemu mbili za utupu, wa mbele na wa nyuma, hiyo pia inakuwa najisi kwa sababu imechanganyikana kinyesi, unaona, au mikojo sehemu ya nani ile, kwa hiyo hii inakuwa najisi.
Najis. Nifasi na Kinyesi. Ndio. Ndio.
Tofauti baina wanachuoni juu ya damu ambayo inatoka mwanadamu aliye hai, iwe ni chache au nyingi, wanakhtilafiana wanachuoni.
Ndio.
Kuna wanaosema bwana, ikitoka kidogo sio neno, umejiumiza kidogo kwenye kidole au kwenye nini imetoka, ile sio najisi,
Umejiumiza. Ndio.
lakini ikiwa nyingi najisi. Unaona? Na kuna wanaosema hapana, damu ikimtoka mwanadamu iwe nyingi iwe kidogo, basi najisi. Na haya maneno wanachuoni wanaosema kwamba si najisi wana hoja zenye nguvu zinaonyesha kwamba damu ya mwanadamu sio najisi.
Ndio.
Dalili ya kwanza wanasema kisa cha kuuliwa Saidina Umar bin Khattab.
Tayib.
Sio kuuliwa, tunasema jaribio la kutaka kumuua ambapo jeraha lake lilimpelekea afe kweli.
Na kaa naendelea kuswali.
Ikawa mtu nani, Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati alivodungwa hicho kisu aliswali asubuhi na huku damu zinamtoka,
Tayib, sahihi.
kuonyesha kwamba Kwamba inafaa mtu kuswali na damu inamtoka.
Ndio.
Unaona?
Sahihi.
Halafu kuna kisa kingine vile vile kwamba kuna mtu mmoja akapigwa mkuki akatokwa na damu, unaona? Na akawa ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mtu mmoja.
Ndio.
Alipigwa nani mkuki au mshale ulimgusa akatokwa na damu, lakini aliendelea kuswali, kurukuu na kusujudu.
Sahihi.
Unaona, na hizi hadithi ni sahihi. Kwa mfano kama hii imepokewa na Imam Abu Daud.
Ndio.
Abu Daud rahimahullah. Halafu kuna kisa kingine ambacho kinategemewa pia kwa dalili, kisa cha Saad ibn Muadh.
Ndio.
Huyu alipigana vita ya Khandaki akajeruhiwa, unaona? Sasa amejeruhiwa vibaya sana, madamu inamtoka.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza hema msikitini, hasa akawa anafanyiwa matibabu akiwa msikitini.
Ndio. Sahihi.
Sasa wakati yuko msikitini, damu za mwagika ndani ya msikiti, Mtume hakuamrisha kutoharisha, kaacha vile vile.
Kaacha kwa maana sio najisi.
Unaona?
Ndio.
Kuonyesha kwamba lau kama ingelikuwa damu najisi, kama ni kuondolewa damu kunadhifisha tu, si tatizo.
Ingetolewa nje. Ndio.
Kama wewe ukitoka majasho, majasho si najisi, lakini mara nyingine utoka majasho ya kunuka, unakwenda kuoga, lakini josho lile haliambiwi la kutoharisha.
Kabisa. Hasa. Ndio.
Kutoharisha kwa maana waweza ukaswalia, yani kwa maana ya kwamba wewe unalazimika kuoga kwa sababu umetoka jasho.
Sahihi.
Waweza ukaswali bila ya kuoga, jasho unalo na ukawa na harufu ya majasho, ukaswali swala yako makubuli.
Sahihi.
Utaudhi tu wenye kuswali.
Ndio.
Unaona, jambo ambalo si zuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata kitunguu saumu kile usiingie msikitini.
Tayib, sahihi.
Unaona, man akala hadhihi shajara fala yaqrabanna masjidana hadha, mwenye kula mti huu, anakusudia kitunguu saumu, asikurubie msikiti huu akaswali na jamaa.
Tayib. Sahihi.
Yaani misikiti yatakiwa itunzwe na harufu nzuri, sio misikiti yetu mingi inakuwa na harufu za kutishatisha, haina matunzo, haina usafi.
Inaingia chafu chafu tu.
Unaona, Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kwa kutumia hadithi kama hizi wanasema kwamba ni hoja iliyokuwa nzito. Halafu pia kuna msemo wa wanasheria wanasema al-aslu fil ashiya'i tahara hatta yaqumu dalili najasa, asli ya vitu vyote vimetoharika, vitu vyote mpaka kuje dalili ya kwamba hivi vitu ni najisi.
Ndio.
Sasa ni nani atatoa dalili ya kwamba damu ni najisi? Unaona, Ndio maana wanasema kwamba hii kauli bila shaka ni yenye nguvu na imehakikishwa zaidi na wanachuoni wakubwa, kwa mfano Alimamu Shaukani katika kitabu chake As-Sailul Jarrar, halafu vile vile mwanachuoni mashuhuri wa sunna Sheikh Sadiq Hassan Khan, halafu vile katika Raudha Ar-Raudha kitabu chake Manadia, halafu vile vile Sheikh mashuhuri wa zama zetu amfariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Al-Albani.
Ndio. Amin.
Unaona, yeye katika Silsilatul Hadithi Sahiha ameelezea kwamba hii ndio kauli ambayo ina nguvu.
Ndio.
Nafikiri itakuwa tumelijibu
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.
hilo.